بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1446، katika darsa ya manzuma Manhajul Haq للعلامة عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله تعالى، tulifikia ubeti wa 34. قال رحمه الله تعالى: وفي النفس آيات وفيها عجائب بها يعرف الله العظيم ويعبد. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى في شرحه لهذا البيت: قوله وفي النفس آيات، أي والنفس البشرية فيها آيات عظيمة. نفسي ya mwanadamu, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba mwanadamu, kadhalika ndani yake kuna ishara na alama zinazoonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa Imam Saadi aendelea kueleza ishara mbalimbali zinazoonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Na miongoni mwa ishara hizo ni nafsi ya mwanadamu, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala: wa fi anfusikum afala tubsirun. Kwa hiyo katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza kuyazingatia makini ili kupata faida na mawaidha ni nafsi zetu. Bima awda'a Allahu fiha min asrarin 'azimatin dalatin ala kamali khalqihi au ala kamali khaliqihi subhanahu wa ta'ala. Katika yale mambo ambayo Allah ameyaweka katika nafsi ya mwanadamu, katika siri adhimu zinazoonyesha ukamilifu wa muumba wa hii nafsi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah akaapa na hii nafsi na akasema wa nafsi wama sawaha. Ukitizama mwili wa mwanadamu una mambo mengi sana ndani yake ya ajabu. Allahumma sayyiban nafi'an. Ukitizama maumbile ya mwanadamu, nitawapeni mfano. Ndani ya mwili wa mwanadamu kuna mishipa mingi sana. Lau kama utasoma na kufuatilia mishipa tu iliyoko katika masikio peke yake na chini ya masikio kwenda kwenye shingo, wallahi utashangaa ile idadi ya ile mishipa iliyoko pale ndani. Na wewe walala waamka, walillahi alhamdu wal minna, husikii kuwa ile mishipa yatakauweke vidole ndani uitengeneze uinyooshe ili iregee sawa sawa. Lakini ushawahi kutumia earphones zile zenye waya za zamani zile. Siku hizi maanake pia zishaanza kuondoka zile, siku hizi ni bluetooth. Lakini zile earphones zitie mfukoni, si mfupi hivi, kisha uzitoe, kisha uone utakapopata tabu wewe ya kuzifungua fungua ili upate kusikiliza earphones tu. Lakini wewe una mishipa katika mwili wako Alhamdulillah, kila siku walala waamka, iko vizuri kabisa, imenyooka kabisa. Huhitajiki asubuhi kuanza kutiatia vidole ndani ya mwili wako, uanze kutengeneza labda mshipa huu umeingiana na huu, ungeweza kuishi. Sasa huu ni mfano tu wa kukuonyesha namna gani. Angalia bongo la mwanadamu na namna linavyofanya kazi. Tizama viungo mbalimbali vya mwanadamu na zile sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kila kiungo ndiyo pahali stahiki. Na wewe jiangalie, ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalaka. Macho yamewekwa mahali pake stahili, pua ikawekwa mahali pake stahili, mikono. Waonaje lau kama kwa mfano tu macho yako ingelikuwa kwenye kisogo huku juu, ungeishi vipi wewe? Badala ya kuwekwa hapa mbele waona, wewe ungelikuwa na macho kwenye kisogo, ungeishi vipi wewe? Utatembea vipi? Alafu mguu mmoja ukawekwa kwenye mkono wako wa kulia na mkono ukawekwa chini, mmoja tu, utatembea vipi wewe? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kila kiungo chako kiko mahala pake, kakuumba katika umbile lililonyoka kabisa, fi ahsani taqwim. Na mengi ya ajabu ambayo sisi hatuyajui. Tunaona madaktari wajua mengi yaliyoko katika mwili wa mwanadamu, mengi sana. Waweza kuwa wewe waishi tu hivi, lakini ukaja ukapatwa na mtihani mdogo tu wa maradhi, ukaja ukaelezewa ule mtihani uliokupata ni wa aina gani, ukashangaa sana. Subhanallah. Waja kuambiwa sijui mahali fulani kuna mishipa sijui milioni ngapi. Kumbe mimi na mishipa milioni. Wewe sasa kuna mmoja kidogo haupitishi damu, ndio mkono wako haufanyi kazi hivi. Haya yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba. Asema shekhe hapa, wafiha ajaibun, ay ayatun yata'ajjabu min husniha wa jamaliha, au ayatun yuta'ajjabu min husniha wa jamaliha wa kamali itqaniha. Kuna aya na ishara mbalimbali ambazo mtu hustaajabu kwa ule uzuri wake na namna, yani zile ishara zilivyokamilika, namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba huyu mwanadamu kwa ukamilifu wa ajabu. Wafiha ajaibun biha, ay hadhihi alayat yu'rafu Allah, kwa kupitia ishara hizi ndio hutambuliwa nani Allah. Likauniha tahdi almutaammil wa turshiduhu ila ma'rifati kamali hadha alkhaliq alazim, kwa kuwa hizi ishara za muongoza, lakini za muongoza nani? Anayezingatia, anayekaa chini akazingatia. Waweza kumwona mtu Allah amemuumba mpaka akawa mwanadamu aliyetimia, kisha yule yule baada ya kuwa aishi katika neema za Allah, wacha kuwa amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, atangaza na kukanusha uwepo wa muumba kabisa. Mimi siamini kama kuna mtu, kuna chochote kimeniumba mimi, mimi sijaumbwa mimi. Aha, hebu tujibu hili swali, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Wao wamekanusha kuwa hukuumbwa, haya ulijiumba mwenyewe. Ni moja katika mawili, ima kuwepo yule aliyekuumba au uwe umejiumba mwenyewe. Ukisema umejiumba mwenyewe utakuwa ni mwongo. Tukirudisha miaka kabla ya kuzaliwa kwako ulikuwa hauko. Basi kilichobakia ni ukubali kuwa lazima kuna yule aliyekuumba akakuleta katika huu ulimwengu. Lakini ni wangapi wanaozingatia hayo?
Na mwanadamu namna alivyokuwa dhaifu, hata hamiliki yeye kupeleka viungo vilivyoko ndani ya nafsi yake. Ili mnielewe. Sasa hivi kuna chakula fulani waweza kula wewe, ikawa ni sababu ya wewe kuendesha. Mwelewa nazungumza nini? Yani ikakukoroga tumbo, kile chakula kikakukoroga tumbo lako, ikawa waendesha. Wewe wenda ukirudi huna nguvu ya kuweza kuliambia tumbo lako wewe, sasa tosha bwana, nitakufa, tosha. Waweza? Huwezi. Huna nguvu juu ya tumbo lako mwenyewe mwenyewe, tumbo lako, lakini huwezi kulizuia lile tumbo lako ukaliambia sasa bwana, tosha. Hawezi. Mara tu waje kupimwa mtu, afana Allah wa iyyakum, Allah tupe afya sote, waje kuambiwa ghafla, wewe figo zako hazifanyi kazi, ulikuwa wajua wewe? Ghafla tu waje kuambiwa maneno kama hayo, wala hukuamkia ukilalia mtihani. Moyo wako ulioko katika kifua chako haumiliki wewe kuupeleka ukapiga unavyotaka wewe. Waweza kupatwa na mshtuko wewe ukawa ule moyo wapiga. Mbona uambii moyo wako wewe piga nini bwana, ni kitu kidogo tu, ilikuwa mbaruti nimepiga, si risasi. Hauzuie, huwezi kuzuia. Utakati nashtuka. Sasa wewe vitu vilivyoko ndani ya nafsi yako humiliki. Hujaona ni maajabu haya? Kumbe kuna yule anayekupeleka wewe mpaka katika nafsi yako, akakuneemesha ukawa waweza kutembea, wapumua, walala, waamka, alhamdulillah, wala. Kisha umuone mtu kama huyu ambaye hakai chini kuzingatia, haswali, haji kumsujudia yule anayempa afya yote hiyo anaotembea nayo katika maisha yake. Kwani wewe wafikiria ni ujanja kuwa wewe watembea, ni uwerevu kwa wewe una afya yako? Wako watu wengi ambao watamani hiyo afya, wako hospitali, kutembea hawezi kutembea, na ana miguu kama mimi na wewe, na ana mikono kama mimi na wewe. Ukimwangalia hana dosari yoyote katika viungo vyake, lakini hawezi kutembea kwa sababu anayefanya na kuyapeleka yote hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa anayezingatia, qala wa yu'badu ay watadullu ala wujubi ifradihi bil ibada, ishara zote zinaonyesha kuwa ni wajib kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Qala Qatada man tafakkara fi khalqi nafsihi alima annahu inma luyinat mafasiluhu lilibada. Maneno mazuri sana. Qatada radhiyallahu anhu wa rahimahullahu ta'ala sema, lau kama mtu atazingatia maumbile ambayo Allah amemuumba nayo nafsi yake na namna viungo vyake vilivyolainishwa, mikono ya kunjika, miguu, atatambua kuwa vile viungo vyake ameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Atatambua kuwa ameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. وفي هذا إشارة إلى نوع التوحيد العلمي والعملي. Na hapa kuna ishara ya aina mbili za tauhid, tuzieleza hapa: التوحيد العلمي na التوحيد العملي. التوحيد العلمي tukasema ingia ndani yake توحيد الربوبية na توحيد الأسماء والصفات, na التوحيد العملي ni توحيد الألوهية au توحيد العبادة. Wakilahuma maqsudul khalqi, na vyote viwili aina mbili za tauhid ndiyo makusudio ya kuumbwa viumbe. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa malengo haya, ametuumba tumtambue yeye nani, na ametuumba kwa ajili ya ibada. Pamoja na kuwa inayojulikana na watu wengi ni kuwa Allah ametuumba kwa ajili ya ibada. Ni kweli Allah asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa hii ni at-tauhid al-amali, na kuna at-tauhid al-ilmi. Leo hapa kataja qala ta'ala fi bayani annahu khalaqa al-khalqa liya'rifuhu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akibainisha kuwa ameumba viumbe wake ili wamtambue yeye. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna, Allah ndiye aliyeumba mbingu saba Na mfano wake ardhi, yani ardhi pia saba. Yatanazzalu al-amru bainahunna, amri yashuka baina ya mbingu na ardhi. Kwa nini? Lita'lamu, idhan khalaqa lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ambayo hii ni tauhid ar-rububiyya wal asma was sifat. Kwa yoyote anayeishi bila ya kumsoma Allah, bimaana bila ya kuisoma tauhidul asma was sifat, akamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala, huyu aishi bila ya malengo katika malengo ambayo kwa ajili yake Allah amemuumba na kumleta katika huu ulimwengu. Kwa usikae kando wewe wakati watu wasomeshwa tauhidi misikitini, ukakae waona wale mawahabi, wewe wa mjinga. Ukifanya hivyo waingia kwenye jahil. Wewe watakikana ukae chini usome, umjue nani Allah, usome tauhidul asma was sifat, ujue majina ya Allah na maana yake na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa ajili yake Allah amekuumba, lita'lamu. Kadhalika waqala ta'ala fi bayani annahu khalaqahum liya'buduhu. Allah pia akasema katika kubainisha kuwa amewaumba waja wake ili wamwabudu yeye, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa nipokeshe mimi katika ibada. Kwa hiyo sisi tumeumbwa na kuletwa ulimwenguni kwa ajili ya mambo mawili: tumtambue nani Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake, na tumwabudu yeye peke yake, tusimshirikishe na chochote. Kwa ukikosa haya malengo haya, basi wewe waishi bila ya malengo ambayo kwa ajili yake Allah amekuleta duniani. Na ni wengi walioje wale wanaoishi katika huu ulimwengu bila ya kujua ni kwa nini wameletwa katika huu ulimwengu. Na hili ndio jambo la ajabu sana kwa mwanadamu na akili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, hakai chini akazingatia kuwa kwa nini mimi mmeletwa hapa duniani, kwa malengo gani? Sasa yasikitisha iwe anayefanya kitendo kama hichi cha kutojishughulisha na swala hili ni Muislamu. Yani wewe Muislamu alafu umo tu, hata habari huna, humtambui Mola wako wala humjui. Na ukiulizwa sisi katika wale wale tu majahil, tusukuma watu twende twende. Usikubali kwa hivyo, sio sawa, bali ni juu yako ufanye bidii katika kutekeleza yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah amekuleta katika huu ulimwengu kwa kuisoma tauhid. Maisha yako uisome tauhid. Usiwe kama wale wanaodhania kuwa tauhidi hii imeletwa kwa ajili ya kusomeshwa washirikina. Kuna siku moja nimekwenda kutoa khutba msikiti fulani, hasa misikiti ambayo ikuleleka katika sunna na tauhid ina matatizo sana. Wale maratibu wake maskini wanakuwa wajinga kweli kweli, wanakuwa wajinga kabisa. Nikazungumza maudhui ya tauhid. Baada ya kumaliza, nasikia watu wasema, haya bana, tuzungumziwa tauhid hapa tena, huo wasema ili usikie tauhidi, mitume wampelekwa kuwalingania washirikina, twaletewa sisi. Wewe ukimwona mtu azungumza hivyo, ujue maskini huyu amevama katika ujinga wa kutoelewa malengo yake ya kuletwa hapo ulimwenguni. Hebu nikupe mfano. Nikikuuliza suratu Muhammad imeshuka wapi, katika asri ya al-Makki ama al-Madani? Nyote nyinyi ambao mhifadhi Quran, Suratu Muhammad ni madania ama ni makia? Nani atatujibu hapa? Atuambie ni makia ama madania. Si ajabu nikinyoshia mtu akawa hajui hapa. Haraka haraka basi. Madania, ahsant. Ni sura iliyoshuka katika asr ya baada ya hijra, madani. Na wewe ukitaka kujua itizame, yazungumzia mambo ya vita na jihad pale ndani. Alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum ila akhir as-sura.
Hii sura yatakatufahamu imeshuka Mtume sallam akiwa ashafanya hijra kwenda wapi? Madina. Sasa ndani ya hii sura aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa na aelekezwa bado ajifunze tauhid. Yuko jamaa Korogocho hapa asema yeye hataki kufikishiwa tauhid. Amekaa majengo majengo huko sijui wapi, mtaa yetu hii hapa, Mwembe Tayari ama wapi, amekaa humo humo tu. Yeye hataki aambiwe tauhid, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye fa'lam annahu la ilaha illa Allah, wakati miaka 13 alingania katika tauhid Makka na Madina alingania katika tauhid, na bado aambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Leo wewe khutba moja tu kuhusu tauhid. Kwa nini? Kwa sababu mna chembe chembe za ushirikina. Wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Hiyo ni sifa ya washirikina. Ha, muangalie Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Amrishwa Ibrahim na Allah ajenge al-Kaaba, kisha amrishwa usinishirikishe na chochote. Katika malengo ya kujengwa ile al-Kaaba pale ni kwa ajili ya tauhid. Aambiwa Ibrahim alla tushrik bi shay'a. Leo mimi na wewe tuona uzito sana kulinganiwa katika tauhid na kukatazwa shirki, tukasahau kuwa malengo ya sisi kuletwa ulimwenguni hapa ni hayo. Lakini shida iko hapo. Shida imeanza na wale wanaowasikiliza wale, kwa sababu hawazungumzii tauhid wala hawaizungumzii shirki, na akiizungumzia ataizungumzia kwa mbali, kwa sababu ye mwenyewe pengine haifahamu hiyo tauhid wala haifahamu hiyo shirki ni kitu gani, awatahadharishi watu. Sasa yeye amezoea kusikiliza vile visa na nini, azoea kusikiliza yale makongamano yao wanayofanya mahizbi hawa. Ataelewa vipi uzito wa jambo la tauhid mtu kama huyu? Atajuaje kuwa tauhid ni kitu ambacho lazima kilinganiwe kila wakati? Ataelewa vipi? Ataelewa vipi kuwa huu ndio mfumo wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam? Wote walikuwa wakilingania katika hili. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Hii ndiyo da'wa ya mitume wote. Sasa wewe waishi Muislamu lakini huijui da'wa ya mitume nini? Jamani, mimi nazungumzia mahizbi. Sasa njoo kwa makhurafi sasa. La ilaha illa Allah. Tara alajaib, wallahi kule ndio utaona miujiza ya ajabu kabisa. Huko ndio matokomeoni huko. Huko ndio kwafanywa istihza kabisa na tauhid. Kuna mmoja azungumza, shekhe wao asema, wewe ukitaka kuwajua mawahabi wewe saa zote utasikia shirki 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 shirki, bid'a bid'a bid'a, mambo yao hayo tu, shirki shirki. Huku kwetu mambo kama huwezi kuyasikia. Mashaallah. Alhamdulillah ala kulli hal. Sasa ikiwa huu mwalimu ndio Arabu wana msemo mzuri wasema, kaifa yastaqimu adh-dhill wal'udu a'waju, watarajia vipi kivuli kinyooke wakati kijiti chenyewe kimepinda? Katika jua kile kijiti kiwa kimenyooka pia kivuli kitanyooka, lakini ikiwa kile kijiti kimepinda pia kivuli kitapinda. Sasa ikiwa huyu mwalimu yule aliyoko chini atakuwaje? Mimi naomba nisimamie hapa. Haya mazungumzo marefu sana na mifano tukitoa ni mingi sana. Nitasimamia hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.